Jina naitwa Simon Clever Peter, nipo Saifee Hospital Tanzania. Ni moja ya hospitali chache Tanzania ambazo tuna cardiac department ambayo imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaita non-invasive cardiac department na sehemu nyingine inaitwa invasive cardiac department. Katika non-invasive cardiac department ndo hapa tulipo, tuna deal na kuchunguza magonjwa kadha wa kadha ya moyo. Tuna vipimo vingi ambavyo tunaweza kugundua kama moyo una shida ama uko mzima. Tuna kipimo kama stress test, tuna kipimo kama echocardiographic, tuna kipimo kama electrocardiography. Sasa hii ndo cathlab. Hapa ndipo tunapozibua mishipa ya moyo kama imeziba, japo mgonjwa atakuwa ameanguka somewhere au ametokea amepata kitu kinaitwa heart attack. Akifika hapa ndani ya dakika 90 lazima tumeweza kuzibua mshipa wa damu ili damu iweze tena kupita kwenye moyo. Na vitu mbalimbali tukiwa tunafanya, tunasimama upande wa hapa, tunaangalia hii screen, picha inakuwa inaonyeshwa hapa na vital signs zinakuwa zinaonyeshwa hapa. Na preparation kubwa ambayo anafanyiwa mgonjwa tukiwa tunafanya hizo procedure zetu. Na baadhi ya equipments ambazo tunatumia ambazo ziko hapa zinaitwa catheters, ni mirija mirefu ambayo tunaingiza moja kwa moja mpaka kwenye moyo, tunaweka na kitu kinaitwa dye ili kuweza kuona mirija ya moyo kama imeziba au haijaziba. Kisha kuna kitu kinaitwa stent ambayo ni kama ni nyavu nyavu, wire mesh ambayo tunaweka kwenye moyo kama tukikuta mishipa ya moyo imeziba. Kama mnavyoona hapa kwa juu kuna kama maboksi, hizi ni stents. Kwa chini hapa hizi ni catheters ambayo nimesema kama mirija mirefu ambayo inaingia moja kwa moja, tunapitia mshipa wa hapa na femoral artery au tunatumia mshipa wa hapa sana sana ambao ni radial artery. Kwa hospitali yetu tumeweka utofauti wa kutumia mshipa wa mkononi ambao ni radial artery ambao hospitali nyingi hawafanyi, ila sisi tumefanya hivyo kwa sababu mgonjwa anakuwa rahisi akimaliza procedure kuamka na kutembea, tofauti na tukifanya mshipa wa hapa. Kwa tumeweka utofauti kati ya Saifee na hospitali nyingine kufanya hivyo. Pia kuna balloons, balloon ambayo tunaingiza kwenye mshipa kabla ya kuweka stent, tunatanua mshipa ili kuweza kupata nafasi ya kupitisha ile stent na kuweka stent. Hii ndio mashine yetu kama mnavyoiona, inaitwa fluoroscopy machine. Inatoa x-rays lakini ni kwa kiwango kikubwa sana. X-rays zinatoka hapa, kuna hii dude ya chini inaenda kwa kisi, kuna hii inaitwa film, inapokea receiver, inapokea mionzi. Mgonjwa anapokuwa amelala hapa, hii mashine inasogea hivi mpaka hapa, alafu mionzi inatoka hapa chini inapiga huku juu. Sasa hii inazunguka engo mbalimbali, inazunguka kushoto, kulia, nyuma na mbele pia, ili kuweza kuona moyo katika engo mbalimbali. Pia kuna anesthesia kwa machine ambapo tunakuwa pamoja na wataalamu wa usingizi. Tunakuwa pamoja na madaktari wataalamu wa usingizi ambapo wanatumika kama ikitokea mgonjwa anataka kuwekewa intubation, kulazwa, anakuwa daktari wa usingizi humo ndani. Pia tunafanya hizo pamoja tukiwa na daktari wa usingizi, sababu ni timu kubwa ambayo ipo hapa. Tunakuwa na daktari wa usingizi, tunakuwa na daktari bingwa wa moyo, tunakuwa na nesi wa kawaida, tunakuwa na cardiophysiologist, watu kadha wa kadha ndani. Lengo ni kwamba tuweze kumsaidia mgonjwa atoke salama.